Tuanzie viwango vya chini, tusipende kuanza viwango vya juu. Haleluya. Lakini moto uliowashwa leo, mimi bado nitamsifia Emmanuel. Simama kaka, simama baba, anaitwaga baba mzee Kibona. Huu moto wa asubuhi ni wa kwake. Haleluya. Tukafuatiwa na mchungaji Chomo. Baba simama tena, mimi nasahau kila saa Chomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mmetubariki sana. Mmetubariki sana watumishi wote ambao mmeanza na sisi vizuri siku hii ya asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo sasa nitampa mwenyekiti dakika kadhaa tu. Ila wale ambao watapangwa mchana, naomba mle mshibe mapema. Nikikuandaa tu kwamba panda, uhakikishe unapanda kweli kweli. Haleluya. Mwenyekiti, naomba dakika 5 tu kwako. Karibu baba.
Bwana u rafiki katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea. Hebu funika macho yako nikupe vitu vichache. Mungu uliye hai, umeendelea kusema pamoja nasi toka asubuhi, mchana na hata sasa. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao umeendelea kuwatumia sasa sana vile ambavyo upendavyo. Nasi tumepokea huo ujumbe tukisema asante kwa ajili ya mnenaji wa asubuhi, mnenaji wa kwanza na wa pili na wa tatu. Neema yako e Bwana imeendelea kunena juu yetu. Nasi kwa dakika chache hizi e Bwana, tupe tena neema kwa dakika chache kabla tujaingia kwenye uinjilisti, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amina. Tunakukaribisha pia wewe unayetufuatilia mahali popote pale ulimwenguni, leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya kongamano letu la uinjilisti katika mkoa huu wa Mbeya na wilaya hii ya Chunya, vijiji vya Ifumbo na Itete. Bwana Yesu asifiwe. Na kama pia unabarikiwa pamoja nasi, unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba za 0766 8795 88, 0766 8795 88 na 0653 0653 692769 na 0688 3924 77. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shika daftari lako nikupe vitu vichache, dakika chache tu. Somo letu lina kichwa kinachosema yafanyie kazi mambo yafuatayo. Yafanyie kazi mambo yafuatayo. Yafanyie kazi mambo yafuatayo, nawe utafanikiwa sana katika huduma yako. Sitayaweka kwenye mtiririko, lakini sawa sana kile Roho Mtakatifu anachokuelekeza wewe mwenyewe utabaki unakiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Yafanyie kazi mambo yafuatayo, nawe utafanikiwa sana katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umeandika?
Jambo la kwanza, katikati ya huduma yako, andika hivyo hivyo, katikati ya huduma yako jifunze kujiwekea tathmini. Katikati ya huduma yako jifunze kujiwekea tathmini. Jifunze kujiwekea tathmini katika mambo yafuatayo. Katika huduma yako jifunze kujiwekea tathmini katika mambo yafuatayo. Moja, mahali ulikotoka na huduma. Mahali ulikotoka na huduma. Namba mbili, mahali ulipo. Namba tatu, mahali unako tamani kuelekea na huduma. Kwa hiyo watu wengi sana katikati ya huduma hivi vitu hawavizingatii. Lazima uwe na tathmini. La kwanza, mahali ulikotoka na huduma. Namba mbili, mahali ulipo na huduma. Namba tatu, mahali ambapo unatamani huduma yako ifike au ielekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo namba mbili. Jambo namba mbili. Omba Mungu kila wakati. Omba Mungu kila wakati. Omba Mungu kila wakati akupe ujumbe unaoendana. Omba kila wakati akupe ujumbe unaoendana na majira na nyakati. Omba Mungu akupe ujumbe unaoendana na nyakati au na wakati. Andika, kwa kusudi wa lile neno alilolikusudia uliachilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, fuata taratibu. Namba tatu, Namba tatu, namba mbili. Namba tatu, fuata taratibu za wahusika waliokualika, iwe ni kanisani au mahali popote pale unapotumika. Shida ya wapendwa, anapoalikwa mahali anataka fuata taratibu za watu waliokualika. Kwa mfano, namshukuru Mungu ambaye amenipa neema kuhubiri kwenye madhehebu mbalimbali hapa Tanzania. Dhehebu lingine wanakuambia ni dakika 15. Naongea na wahubiri hapa. Tunapopishana na mazingira ya Mungu ni hapo, ni kutokufuata taratibu. Unataka kuona maeneo mengine wanapokupaga labda masaa matatu unataka kutumia. Kuna mahali tulienda na Daina kuhubiri, Na kabla ya ile wiki tuliyoenda na Daina, wiki iliyokuwa nyuma, mchungaji alikuwa amewekwa kitimoto, akaambiwa unatuletea wahubiri ambao hawafuati utaratibu. Na Mungu nisaidie nisitaje hilo kanisa. Kwa hiyo kama wamekupa dakika 5, zitumie vizuri. Unanielewa ninachokisema? Na tena wakati mwingine kwenye hizo dakika 5 au 10, naongea na wahubiri hapa. Ndio maana haya ninayozungumza siwezi nikazungumza kwenye semina za kawaida. Usianze kusema sijui una mlembo kama Peter anavyosemaga. Usianze kusema nina mume. Kila mtu anajua umeoa na kuolewa. Sijui nimeenda Marekani. Shida ya wahubiri unataka yani mpaka waelewe. Nimekwenda na ni kweli shuhuda hizo zipo. Lakini kama umepewa dakika 3 au 5, zitumie vizuri. Kwa sababu kitu ambacho hao watu wamekuita pale, hawana shida na jina lako Beni. Wana shida na Mungu uliyembeba. Wanahitaji majibu kwa Mungu uliyembeba. Kwa hiyo zitumie vizuri. Kuna makanisa mengine wanaingia saa 7 mchana ndio mhubiri anasimama, wala hawaangalii muda kama ni mpaka saa 12. Kwa hiyo kila mahali kuna taratibu zake. Kuna mhubiri mmoja alikuwa mahali akasema, tena yani mmenialika hapa, hamjui hata kutandika vitambaa vya madhabahu. Ni utaratibu wao. Unanielewa kitu nasema mhubiri? Juzi juzi rafiki yangu mmoja tulimwomba aende kuhubiri mahali. Tulimwomba na Rebecca. Ametuwakilisha vizuri mahali. Mtu mwingine asingeweza kwa sababu ya mazingira ambayo mahali alikotokea. Mtume Paulo amejaribu kuwa mhubiri mkubwa sana kati ya wale wahubiri walio kwenye Biblia, kwa sababu Mtume Paulo amekwenda kulingana na mazingira. Ndio maana mahali pengine Paulo anasema, nilipokuwa kwa Waefeso najifanya kama Mwefeso. Kusudi ni moja, ni wapate watu wanaoenda mbinguni. Shida ya wahubiri wengi, tunatamani kuona kwamba kama huyu ni Mwefeso, nataka na yeye nimlazimishe au Mwefeso. Hapana bwana. Ndio maana Paulo pamoja katika utumishi wake ni mtume, lakini hawakuwa pamoja na Petro, pamoja kwamba wote ni mitume. Ndio maana yako makanisa 7 kwenye Biblia. Nikipata neema nitakufundisha kwa nini makanisa 7 kimafunuo kabisa. Kwa hiyo nendana na muda. Haleluya. Watumishi wa Mungu, ninaeleweka. Ilinisumbua sana miaka ya nyuma kidogo nilipohamia Dar es Salaam, nilipoanza kualikwa kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilimwomba Mungu, nikawa natembelea kwenye makanisa kujifunza taratibu na namna wanavyofanya ibada. Bwana asifiwe. Namna wanavyoongoza ibada. Na haikuwa kitu chepesi kwangu. Haikuwa kitu chepesi. Kwa hiyo fuata taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona huduma yako ikikua na kuongezeka, au ukimwona Mungu katika huduma yako, fuata taratibu. Mhubiri mmoja akamlala mchungaji madhabahu, mimi ni wakunipa dakika 5, ndio hizo hizo. Yaani wewe umepewa dakika 5, unaanza kuimbisha wimbo wa kuabudu. Zimeisha dakika 5. Hivi mnanielewa ninachozungumza? Daina siku moja ameniambia kitu kigumu sana Daina. Akasema shida ya wahubiri kaka, nikwambie kitu, wanalazimisha mpaka wamalize somo. Yaani huku ndani hata watu wamelala, wamesinzia. Anataka tu zote ziishi. Hebu punga mkono mhubiri mwenzangu, naongea na wahubiri hapa. Ukitaka kuona Mungu akikutumia, ukipewa dakika 10 zitumie. Haleluya. Hiyo ni namba ngapi?
Jamani, sio kwamba nahubiri, nawaelekeza tu mambo machache. Haleluya. Hayawezi akaisha yote, yale ambayo nimejaliwa wiki hii yatakusaidia kwenye utumishi. Namba 4, namba 4, namba 4. Nimesema namba 3, nimesema kitu gani? Andika B yake nisije nikaacha hili. Namba 3B, andika namba 3B kabla tujaenda namba 4. Uwaelewe watu unaotumika pamoja nao. Waelewe watu unaotumika nao kwamba wana misingi gani ya kimapokeo. Sijui niwekee namba 4. Niwekee tu namba 4 hata kama sio. Waelewe watu unaotumika nao. Yaani ninapomaanisha, yani kule unakoalikwa, elewa misingi kwamba wana mapokeo gani. Unanielewa kitu nasema? Yaani kwa mfano, unaalikwa mahali mapokeo yao ya dhehebu wanaamini katika maji mengi. Huwezi ukapeleka mapokeo ya maji machache. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa kitu nasema? Yaani unafika pale unawalalua 1 2 3, ni mapokeo. Unaenda mahali kwa watu ambao wanaamini katika maji machache, wewe unapeleka mapokeo ya maji mengi. Kwa hiyo elewa mapokeo yao. Unanielewa mhubiri? Unaenda kuhubiri watu ambao huwa wanaabudu siku ya Jumatano, unawaletea mapokeo ya Jumapili. Unanielewa kitu nasema? Kwa hiyo elewa. Siku moja miaka 10 na kidogo, mwalimu wangu Ima alizungumza kitu kigumu sana. Tulikuwa tunabishana habari za siku ya kusali. Yeye alishasahau. Akatupa mstari mmoja akasema, siku ya Jumamosi imeandikwa kwenye Biblia na siku ya Jumapili imeandikwa kwenye Biblia. Nikamwambia mwalimu ni wapi? Akafungua huo mstari upo. Jumapili ipo na Jumamosi ipo. Bwana asifiwe. Yeye alishasahau. Alishasahau. Ni miaka mingi sana. Tulikuwa tunabishana kweli. Bwana asifiwe. Kitu gani nataka nikueleze? Fuata taratibu za watu, waelewe watu. Haleluya. Na ukiwaelewa watu utajua, andika, ukiwaelewa watu mapokeo yao utajua wanahitaji gani. Wanahitaji gani na wao kukutana na Mungu wao. Yaani ukielewa mapokeo ya watu kwamba tabia zao, mazingira, yaani utaelewa matokeo na mahitaji na haja za mioyo yao kwamba wanataka nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5. Namba ngapi? Namba 5 sasa. Tunaenda namba 5, namba 4. Namba 5, mtambulishe Yesu awe wa kwanza kuliko jina lako. Ukisha kuwa mhubiri, kazi mojawapo uliyopewa, hujapewa kutambulisha jina lako. Maana katika Tanzania hii wako wahubiri wengi sana, tunapenda majina yetu yatangulie pasipo jina la Yesu. Tunapenda majina makubwa. Jamani, msinikasirikie mimi mwenyekiti wenu. Nakwambia, yani mhubiri mwingine ni fahari kubwa sana kuitwa mwinjilisti mkubwa, kuitwa mtume na nabii, kuitwa mchungaji mkubwa, kuitwa mwalimu mkubwa. Sikia neno la Bwana, ukitaka kufika mbali katikati ya huduma yako, katikati ya huduma yako, sawa sawa na wito ulioitwa, tambulisha jina la Yesu kuliko jina lako.
Kila goti lipigwe. Kwa hiyo tambulisha. Watu wengi sana mahali popote pale ulimwenguni, wakati mwingine Mungu hakutumii kwa sababu umetanguliza jina lako, utambulishi jina lake aliyekutuma. Haleluya. Siku moja nimepanda kiasi pale Dar es Salaam. Bahati nzuri kile kiasi kilikuwa kinaelekea kwenye dhehebu fulani. Yaani njia nzima anayeimbwa kule ndani ni mtumishi Benson tu. Sasa nikamwambia nyamazeni kidogo. Na mimi nataka nimtambulishe baba yangu. Wakagundua kwamba kumbe kwenye lile basi hawako peke yao, wako na watu wa madhehebu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema na mimi nina bonge la mtumishi wa Mungu mkubwa. Mbona huyo watu mwingine nikasema anajulikana kila mahali. Haleluya. Ukienda kwenye makabila anajulikana. Mbona nasema nyamazeni, ninaye, kwa sababu mimi mmenichosha na mimi namtambulisha. Tuambie, nikasema jina lake anaitwa Yesu. Naongea na wahubiri hapa, naongea na wahubiri. Tambulisha jina la nani? Jina la Yesu. Andika namba 6. Msingi wako uwe neno la Mungu. Kinachotukutanisha kama mwili wa Kristo ni neno. Kwa hiyo wewe msingi wako uwe neno, na ndio maana hapa lazima uwe na muda wa kujisomea neno kila wakati. Ni kitu kigumu sana mhubiri toka Jumatatu mpaka Jumapili huna muda hata wa kujisomea Biblia. Hizo nyimbo utatunga saa ngapi? Hayo mafundisho utafundisha saa ngapi? Ni mchungaji, kwa sababu mchungaji aliye mzuri ni yule anayejua kufundisha kondoo wake. Utajuaje kufundisha kondoo wako kama wewe mwenyewe una muda? Una muda. Kwa hiyo msingi wako uwe ni neno. Ningekuwa na hubiri ningekuonyesha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vimefanyika kwa huyo nini? Kwa hiyo vyote vinafanyika. Yaani yote ninayokueleza yako kwenye Biblia, nakupa kazi ya kufanyia, ndio maana unaitwa mhubiri. Wewe kaitafutie mistari mwenyewe. Haleluya. Nasema haleluya. Naongea na wahubiri, haleluya. Nasema haleluya. Namba ngapi hiyo? Namba 7. Tumia matendo ya imani kuibua huduma yako. Tumia matendo ya imani kuibua huduma yako. Huwezi ukawa mhubiri mkubwa kama hujachukua hatua ya kiimani, matendo ya kiimani. Unatamani kuwa mwalimu, chukua hatua ya kimatendo. Waite hata watu wawili watatu wafundishe neno. Unatamani kuwa mhubiri, mwinjilisti mkubwa, tumia imani ya matendo kwenda kuwashuhudia watu. Chapa injili hata sokoni, chapa injili hata kwenye mitaa yako. Kwa kadri unavyoisogelea neema ya Bwana, Mungu anasema huyu mwanangu imani yake ni ya matendo, na kwa sababu hiyo mbingu yenyewe inakuongeza viwango na viwango. Barazani pa Bwana unapokaa, viwango vyako vya huduma yako vinaongezeka. Huwezi ukafanana na mtu ambaye kila siku yanasubiria tu. Nakwambia hivi, viwango vyako vya huduma havitaongezeka mpaka uchukue matendo ya imani. Naeleweka? Naeleweka wana wa Mungu? Nakwambia natamani niwe mhubiri mkubwa. Mhubiri mkubwa anakaa bila hata kushuhudia. Tumia. Hiyo ni namba ngapi? Namba ngapi wana wa Mungu? Andika namba 8.
Nafikiri kati ya kesho kesho kutwa nitapata muda wa kueleza haya mambo, tabia 12. Kuna watu wengine wako kama wakina Tomaso kwenye kanisa. Mwingine unaweza ukasema mwinjilisti unasimama pale, Bwana Yesu asifiwe, anakuambia amina. Jamani, leo ni siku ya michango. Anakuambia anatoa milioni 10, milioni 10 mpaka Yesu anarudi atoe hiyo milioni. Mwingine ni mkimya, ana tabia ya ukimya tu hapo kanisani. Haimaanishi kwamba kunyamaza kwake sio kwamba hatatoa. Haleluya. Elewa tabia 12. Kinachowafanya makanisa, wachungaji, wazee wa kanisa, watumishi wengi tugombane na watu wa kanisa letu kwa sababu hatujui kwamba kuna tabia 12 ndani ya kanisa. Ziko tabia 12. Na ndio maana nitapata muda ni Mungu anipe neema. Ndio maana hata milango iko 12 mbinguni. Hivi unajua mji wa Yerusalemu na milango 12. Unajua tafsiri yake? Maana yake kila tabia ya watu wake wataingia, wana mlango wake. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mhubiri mmoja alifika mahala akawalalua watu wa kanisa fulani. Akawaambia, kwanza ninyi wote mlionialika hapa, yani hamna upako kama mimi, hamna mazingira mazuri kama mimi. Kumbe katikati ya watu wanaowahubiria kuna wahubiri wakubwa zaidi hata yeye. Unasema alijueje? Kwa sababu baada ya kumaliza ule mkutano, mtumishi wa Mungu mmoja akamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Hivi ulishawahi kumfuatilia mhubiri mmoja? Mhubiri gani? Hebu ingia kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa, ziko tabia 12. Wengine ni wakimya. Na hata kwenye baraza lako la wazee lazima zile tabia 12 zijitokeze. Ni kwenye taasisi yenu kuna tabia 12. Ukielewa hicho kitu hakitakusumbua kwenye kazi yako ya utumishi. Kazi yako. Mungu akinipa neema nitafundisha tabia 12 za watu walioko makanisani. Mimi hapa nakuelekeza tu hayo mambo machache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 9, uwe jasiri. Uwe jasiri, maana hiyo kazi inakuhusu wewe. Uwe jasiri. Mhubiri mwingine unakosa kujiamini. Jiamini kwa sababu hiyo ni kazi Mungu amekupa wewe, amekupeleka. Unanielewa kitu nasema? Ngoja ni, yaani kuna mtu anaweza akasema mbona anarudia rudia huo ushuhuda tumeuchoka. Juzi nimepata shida kuongoza sala ya toba kwa waziri. Kibinadamu usingewaambia pigeni magoti hapo. Lakini huko ndani nikaambiwa, Mungu ananiambia nimekutuma mimi. Pamoja na kamwili uko nao, huna jina kama wale maaskofu na wengine. Nimekutuma mimi, pigisha sala ya toba. Jiamini. Haleluya. Kwa hiyo nilipowaambia pigeni magoti, wakapiga. Kwa nini? Kwa sababu hawaniheshimu mimi na umri wangu, wanamheshimu Mungu. Kwa hiyo hata kama ni ujumbe wa dakika 2, ni huo Mungu amekupa. Usianze kuuliza watu wameelewa. Hata kama wote hawajaelewa, yuko mtu mmoja ambaye alikusudiwa na Jehova, alikusudiwa na Jehova. Mungu hatafuti watu, anatafuta mtu mmoja, na kwa sababu hiyo anaweza akamwandalia ujumbe kutoka kule Kilimanjaro, ujumbe kutoka Sumbawanga, ujumbe kutoka Mbeya. Ni mtu mmoja ameandaliwa, na kwa sababu hiyo uwe jasiri. Kwa nini? Kwa sababu ni Bwana ndiye aliye